Niseme hivi, aliye wa Mungu ni wa Mungu. Aliye wa Mungu anatambuliwa na Mungu popote atakapokwenda. Asipopataka Mungu, mazingira yatamkataa, au eneo hilo litamkataa, au watu hao watamkataa. Lazima huyu aliyekubaliwa na Mungu, mwenye kibali cha Mungu, anayetambuliwa na Mungu, anatakiwa atembee jinsi Mungu anavyotaka. Anatakiwa atembee kwenye eneo la Mungu. Kwa hiyo asiye wa Mungu, hata mazingira yanaweza yakamkataa, eneo linaweza likamkataa, watu wanaweza wakamkataa kwenye eneo lisilohusika.